Hiki ni kitengo cha wanapolisi toka Kenya cha Border Patrol Unit ambacho zamani kilijulikana kama kitengo cha Rural Border Patrol Unit. Kilianzishwa mnamo tarehe 1 Julai mwaka wa 2008. Mwanzoni makao makuu yao yalikuwa huko Emali, baadaye yakahamishwa yakaenda kaunti ya Kitui, takriban kilomita 120 kutoka jiji kuu la Nairobi, Kenya. Sababu kuu ya kuanzishwa ni pamoja na kuongezeka kwa uhalifu wa mipaka. Hivyo basi, kitengo hiki kimetwikwa jukumu la kuzuia shughuli za ugaidi, udhibiti wa silaha ndogo ndogo na kupunguza uhalifu wa mipaka ndani na kwa muda mrefu bandari zetu za kuingilia. Border Patrol Unit ina kampuni ama imegawanywa katika vikundi 16 na BORSOPT kikundi waliotumwa kando ya mipaka yetu. Kuna msongamano zaidi wa makampuni ama maofisa toka Border Patrol Unit kwenye mpaka wa Kenya na Somalia kutokana na kiwango cha tishio. Makampuni yote ya kitengo hiki cha wanapolisi hawa yanafanya kazi kwa ushirikiano na mashirika mengine ya usalama na mara kwa mara hufanya doria za pamoja na kitengo cha General Service Unit, wanajeshi wa Kenya ama ukipenda KDF, na pia polisi wa wajibu mkuu. Tangu kuundwa kwa kitendo hiki cha polisi Tangu kuundwa kwa kitengo hichi cha wanapolisi wa mipakani mwaka 2008, shughuli za ulinzi wa mpaka na nchi kavu zimefanikiwa katika kulinda mpaka wetu na nchi jirani. Hata hivyo, baadhi ya shughuli haramu zimehamia baharini, hivyo basi haja ya kuundwa kwa timu za operesheni za baharini iliyoanzishwa tarehe 12 Novemba mwaka wa 2009. Makao makuu yake yapo Lamu, kisiwa cha Ndau. Kikosi hiki hufanya doria ya siri kuzuia shughuli za haramu baharini kama vile uharamia, silaha haramu, uvuvi haramu, dawa za kulevya, itikadi kali, usalama wa watumiaji baharini, usafirishaji haramu wa binadamu miongoni mwa mengine. Wao pia hufanya misheni ya uokoaji kwa vyombo vya usafiri vilivyohangaika baharini. Nikiripotia Ayo TV toka Nairobi, Kenya, jina langu ni Ronald Sang.